Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Okay. Tuko na producer Lamah. Bwana bro, heshima yako.
Asante sana.
Pole sana na msiba.
Pole kwa sote.
Asante. Wewe nadhani umeshafanya kazi sana na Ruge Mutahaba enzi za uhai wake.
Ndio.
At least unaweza ukatuambia ukaribu wako na yeye kipindi yeye yuko hai ulikuwaje?
Ukaribu wangu na Ruge ulikuwa very close kwa sababu siwezi kufanya kitu chochote bila kumshirikisha yeye. Vitu vyote ninavyofanya, iwe kwenye muziki, iwe kwenye biashara, lazima nimfuate yeye kwa mawazo. Anipe mawazo nifanye nini. Ndio ukaribu ambao nilikuwa nao, very close.
Ukitoa kwamba alikuwa ni bosi wa media, lakini pia ukitoa kwamba alikuwa ni bosi wa THT, ukimtoa kwenye uongozi, alikuwa ni mtu gani hasa ukitoa kwenye hizi baadhi ya nyadhifa alizokuwa nazo?
Alikuwa ni mtu ambaye anamsikiliza kila mtu, jali mdogo mkubwa, anamsikiliza kila mtu na anamsaidia kila mtu kimawazo, kifikra, kipesa. Yani alikuwa na moyo wa kusaidia watu.
Last time mmewasiliana ilikuwa ni lini na mliwasiliana lini?
Last time nimewasiliana naye alivyokuwa India mwaka jana, alivyokuwa anaumwa, tulichat, nikampa pole, nikamwambia utapona na utarudi katika hali yako. That was the last time. Na alivyorudi tumeonana pia.
Unakumbuka nini hasa kwake?
Kumbuka vitu vingi tu, vitu vingi tu, siwezi kumention, viko vitu vingi. Yeah.
Pole sana. Kikubwa ambacho labda kwa namna moja ama nyingine kitabaki sana kichwani, ambacho labda hata ukikikumbuka kinaumiza sana kwamba hiki hakitawezekana tena hizi kwangu.
Ni ule ukaribu wake na mimi na kuweza kushare moments tofauti. Yani ile love ambayo ilikuwepo kati yetu. Na ule ukaribu ndo kitu cha kikubwa zaidi.
Wewe ni mtu wa karibu. Sasa hivi kuna stories zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, kuna watu wanaonyeshwa kufurahishwa na msiba, kuna watu walikuwa wanaonyesha hivyo tangu before. Huwa ukikutana nazo una feel vipi wewe?
Hizo ni story tu zipo, vitu vya kawaida tu kwa watu wanaongea. Kila mtu huwezi kumfurahisha kila mtu. Kila mtu ana view yake ya kuona kitu. Kila mtu ana uwezo wa kuona kitu yeye anavyotaka kukiona. Kwa hivyo huwezi kumfurahisha kila mtu.
Kwa ndugu jamaa, marafiki na wote walioguswa na msiba huu, na nini cha kuambia?
Tuwe na subira tu katika kipindi hiki, kwa sababu hii ni njia yetu wote. Sisi wote tunaelekea huko. Yeye ametangulia, sisi hatujui siku yetu ni lini. Kila mmoja anaondoka, hamna hata mmoja atabaki hapa. Yeah.
Asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.